Goalkeeper anafanya makosa ya wazi. Nisikitike kidogo.
Oh, unasikitika mchambuzi.
Naumia. Mechi ambao goalkeeper amewapa, sababu goalkeeper aliwapa Yanga wafunge. Si kocha kasema, sio mimi Frijibovu joka nukuu
Kocha Robert Matano.
Matano kasema wamepeana. Yaani goalkeeper Nobo wamepeana na Yanga. Kwa maana kwamba yeye anaona labda alionewa, lakini to me alifanya makosa. Yaani pale ilikuwa kama inahitajika unamtoa na viboko juu.
Nobo.
Yaani John Nobo unamtoa unapompeleka pale benchi unamwambia lala chini, anakula viboko hata 10 kwanza. Amesema wao hawajafungwa na Yanga kwa uwezo wa Yanga. Hivyo yuko Yanga Afrika pale kama digital manager. Kazi yake haifanyi Yanga, anaanza kufanya kazi za watu. Ally Kamwe akimaliza kazi yake. Sasa kama Privalio anataka kazi ya Ally Kamwe, amwambie basi Ally Kamwe, bana naomba mimi niwe msemaji tu. Yeye kazi yake. Na Privo amesababisha kumfunika hadi yule nani? Jimmy Kindoki. Lakini sisi tunataka exclusive. Baba, mnawamiliki wachezaji mnao hapo. Kocha yule maskini wa Mungu hawajawahi kumpata jina jipya. Yule kocha hajawahi kumpata jina jipya. Kocha afaa vizuri yule. Unajua?
Kocha wa Yanga.
Miludi, Hamdi Miloud. Afaa vizuri lakini hamna Profesa Hamid Miloud hamna. Hakuna mzee wa Gusachi. Yaani hajapewa bado jina, wanamchukulia poa.
Naam, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi tunasema kazi iendelee. Bana, leo mimi sitaki kuwa na maneno mengi sana, nikukumbushe tu ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata CAF Confederation ya makombe la shirikisho wiki iliyopita ama wiki ambayo imemalizika jana juzi iliendelea. Wawakilishi pekee wa kimataifa kwenye michuano hiyo kwa upande wa Tanzania ama wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ni Mnyama Simba Sports. Wao walikuwepo visiwani Zanzibar. Walikuwa na kibarua kule dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa, lakini dakika 90 zikamalizika wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 siku ya Jumapili hiyo. Lakini jana Jumatatu kulikuwa na mchezo kati ya Young Africans na Fountain Gate uliofanyika mkoani Singida. Lakini baada ya mchezo uliofanyika Babati mkoani Manyara, sorry. Lakini baada ya mchezo huo pia kutamatika, tumeshuhudia uchambuzi umekuwa ni mwingi, lakini kubwa zaidi ni ile kauli ya kocha wa kikosi hicho cha Fountain Gate FC, namzungumzia coach Robert Matano, baada ya goalkeeper John Nobo ambaye aliruhusu magoli mawili yenye utata sana na baadaye akatolewa akaingizwa goalkeeper mwingine. Lakini baadaye pia zikatoka taarifa za kwamba tayari hatua za kinidhamu dhidi yake zimechukuliwa, kwamba amesimamishwa. Ikaja ishu ya rushwa na nini, watu wakasema basi TAKUKURU hawataki kwenda mbali zaidi, kwa sababu kocha Robert Matano wa kikosi hicho alisema yale magoli ni kama ya kupeana. Watu wakatafsiri wameenda mbali. Lakini sasa mimi nikataka nisiwe mzungumzaji sana, nimeona nimtafute mtangazaji wa Sibuka FM, namzungumzia ni pia ni mchambuzi David Pascal maarufu kama mzee wa Friji Bovu, nizungumzie naye sasa, tumsikilize kama mchambuzi, mtazamo wake ni upi, namna ambavyo amechukua jambo, lakini aliutazama mchezo. Labda yale ni makosa ya kawaida tu, lakini tuone kwa nini mpaka kocha ameenda mbali anasema yale ni magoli ya kupeana, sio magoli ya kawaida. Lakini hata Mtenja Lubano, mchezaji wa kikosi hiko, naye pia alisema hawajafungwa na Yanga kwa uwezo wao. Alisema kwamba Yanga hawajashinda kwa uwezo wao. Kuna vitu ambavyo sasa huenda kuna vitu viko chini ya kapeti. Hebu ngoja nizungumze na Friji Bovu. Karibu ufuatilie mazungumzo yetu. Bwana mzee, kwema?
Salama, mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Toka Zanzibar bana, umefika salama?
Salama salmini kabisa, na leo nimeingia kazini bwana.
Tuko Kawe.
Tuko Kawe tayari bwana, tushapiga kipindi hapa. Mambo mengine yanaendelea lakini michezo bana haipoi.
Bana mkoani Manyara bana, Babati. Bana kukaibuka huko, uchambuzi umekuwa ni mwingi sana. Lakini sasa tuachane na mchezo jinsi ulivyokuwa. Magoli mchezo mwanzo, dakika za mwanzo ikaonekana kama Yanga ana mechi ngumu, lakini kilichokuja kutokea baadaye imekuwa na kichekesho. Lakini sasa kauli ambayo imezua utata ni kauli ya kocha Robert Matano na baadaye taarifa za mchezaji kusimamishwa. Wewe ni mchambuzi na hili swala umeliona. Tafuta engo ya kwanza tuanze, tunaanzia wapi?
Yeah, of course, mimi mechi nilitazama, uzuri mimi nilikuja na boti ya pili, niliwahi. Niliwahi nikaangalia mechi kwanza kipindi cha kwanza. Kweli Fountain waliwajaribu kuwakamata Yanga lakini dakika za mwanzo mwanzo kama vile walikuwa na approach nzuri sana na kuna namna ambavyo walikuwa wanataka lolote. Kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo Fountain Gate hata wao wana hali mbaya sana. Points walizonazo ni chache, zinaweza zikawapeleka kwenye playoff au kushuka kabisa kama hawatakuwa makini. Kwa hiyo walijaribu kukamata mchezo lakini baadaye goalkeeper ndo akawaadhibu goalkeeper wao mwenyewe akawaadhibu. Imagine goalkeeper anatoka timu kubwa, ameshawahi kuitwa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles, lakini mwisho wa siku goalkeeper huyo huyo Anaenda kufanya blunders na sio mara ya kwanza, hata akiwa Tabora United alikuwa anafanya makosa yale yale, akiwa ameenda pale Fountain Gate afanya makosa yale yale. Mechi dhidi ya Simba hapo KMC alifungwa magoli ambayo hayana tofauti sana na siku ya jana, ingawa yale ya Simba kulikuwa kuna deflection inapigwa afu inakutana na mabeki inamkwepa, lakini ile ya jana goalkeeper mpira mwepesi sana ule, huwezi kusema kwamba eti kuna haja ya kutema. Unajua shuti ambalo unaweza kusema bana, hii hapa kweli imenishtukiza, naweza nikatema nikarudisha.
Bana, Fountain Gate wako nafasi ya 12.
Si ndio? Ukiangalia pointi zao ni 10 na ngapi? 20 na ngapi hizo? Pointi 10.
Wana pointi 29.
Pointi 29. Ukiangalia hapo juu yao kuna mtu ana 32, 31 hivyo. Kwa hiyo hata yeye ana hali mbaya pia. Goalkeeper anafanya makosa ya wazi. Nisikitike kidogo.
Oh, unasikitika mchambuzi.
Naumia. Unakuwa goalkeeper wa kimataifa, umesafirishwa baba kwa ndege. Umetafutiwa work permit, kwa maana umelipiwa makazi. Wakati huo pia hata pesa unazolipwa wewe ni tofauti na wenzako. Umepangiwa apartment. Kila kitu ambacho unafanyia wewe ni tofauti na wachezaji wengine wazawa. Alafu unafanya mambo ya kitoto namna ile. Mpira ukuwa na shuti, gola kwanza inapigwa free kick, inakuwa deflection. Ule mpira unambabatiza, anaurudisha, anaukuta Clement Mzize, anafunga. Yaani anamtengea, yani chukua mwanangu funga. Oya. Lazima kocha aongee maneno kama yale kwa sababu haikuwa nzito. Shuti lile alikuwa zito na ilimlenga kabisa direct yeye mwenyewe, kwa maana pale alipaswa either kama alikuwa hawezi kudaka ule mpira, it's better angepiga ngumi ungeenda mbali, au angeupunch ungeenda nje. Unaona eh?
Unazungumzia goli la kwanza.
Goli la kwanza. Lakini goli la pili unapigwa mpira, yuko mwenyewe ametoka, yani ameutokea mpira, yuko mwenyewe, ana uwezo. Mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa ni Clement Mzize alikuwa distance kidogo, alikuwa yuko mbali kidogo. Alikuwa na uwezo either apige pasi kwa beki wake kwa sababu tayari Makame, Laurian Makame alikuwa kwenye eneo zuri, au aupige ule mpira moja kwa moja mbali, au autoe nje. Yeye akataka kuchenga. Anataka kupiga chenga, mpira unachukuliwa unapigwa na mkuta Stefan Aziz Ki kiulaini kabisa anafunga goli. Kwa hiyo utaona makosa yote aliyofanya ni ya kitoto, haya deserve kuwa yanafanywa na goalkeeper mkubwa wa kutoka taifa kubwa la mpira kama Nigeria, tena Super Eagles. Brother, inauma na amewaadhibu kwa sababu mwisho wa siku mara baada ya kuruhusu zile goli mbili za uzembe wake na utoto wake aliofanya, ndipo ambapo wakawafanya wachezaji wa timu ya Fountain Gate wengi kunyong'onyea. Ile pressure waliokuwa wanaipeleka kwa timu ya Young Africans, wakawa wameanza kupoteana, wakaanza wao wenyewe ku lose confidence na mwisho wa siku ikaanza kuwagharimu. Lakini wakafanya mabadiliko, Robert Matano akamtoa akamuingiza Parapanda, lakini wakati amemtoa pia ule goalkeeper hakukaa pale, aliondoka moja kwa moja. Hasira, kwa maana kwamba yeye anaona labda alionewa, lakini to me alifanya makosa. Yani pale ilikuwa kama inahitajika unamtoa na viboko juu.
Nobo.
Yani John Nobo unamtoa, unapompeleka pale benchi unamwambia lala chini, anakula viboko hata 10 kwanza. Huwezi fanya upuuzi ule. Yani brother, unajua kuna makosa goalkeeper anaweza akayafanya. Hapo kasa makosa ya kibinadamu. Sawa eh? Nimeona jana nani ameposti Privadinho Abiudi Shayo, naye ni mnoko sana Priva. Priva ni mnoko sana yule.
Kwa nini?
Priva yuko Yanga Afrika pale kama digital manager. Kazi yake haifanyi Yanga, anaanza kufanya kazi za watu. Yeye hajaajiriwa pale kwenda kusema watu.
Kivipi?
Priva sio afisa habari. Hajaajiriwa kwa ajili ya kwenda kusema watu au kwenda kukosoa kosoa watu.
Kwamba siku hizi Privadinho anataka kuwa zaidi ya Ally Kamwe.
Sasa si unaona Ally Kamwe anaongea. Ally Kamwe akimaliza kazi yake. Sasa kama Privadinho anataka kazi ya Ally Kamwe, amwambie basi Ally Kamwe, bana naomba mimi niwe msemaji tu. Yeye kazi yake. Na Priva amesababisha kumfunika hadi yule nani? Ya Jimmy Kindoki. Jimmy ndio msema, ndio ni mhamasishaji wao. Wewe lini umemsikia Jimmy Kindoki sasa hivi maskini ya Mungu? Lini? Jimmy sasa hivi hajulikani kazi anayofanya pale Yanga. Tayari Priva amesha
Priva kamfunika mpaka Jimmy Kindoki.
kana kuchukua hadi kazi ya Jimmy. Wewe kazi yako ni digital baba, hakikisha content zinapanda kwa ustadi gani, exclusive interviews tunazitaka za wachezaji. Kina Yao Kouassi ameumia, anasemaje msimu unakaribia kuisha? Tunataka kusikia Pacome Zouzoua anaendeleaje? Tunataka kusikia wachezaji wa Yanga wanasema nini. Kule tunakutana na interviews za hivyo. Sio eti mechi ikiisha mnaanza kutupostia ma interview ambayo hata tukienda kwenye online wote tunapata. Ile waachie watu wa online tu wapige wapate ma viewers. Lakini sisi tunataka exclusive. Baba, mnawamiliki wachezaji mnao hapo. Kocha yule maskini ya Mungu hawajawahi kumpata jina jipya.
Yule kocha hajawahi kumpata jina jipya. Kocha afaa vizuri yule. Unajua?
Kocha wa Yanga.
Miloud, Hamdi Miloud. Afaa vizuri lakini hamna Profesa Hamid Miloud hamna. Hakuna mzee wa Gusachi. Yaani hajapewa bado jina, wanamchukulia poa. Lakini Priva yeye kazi yake siku hizi kujibu wachambuzi, mara ameenda kwenye page fulani kuandika comment, mara ameenda kuchukua post ya Simba ile mechi iliyochezwa Kamara akaenda kuokoa. Afu akarudisha ndani. Akasema hii mechi ya Fountain inanikumbusha hii kilichotokea huko. Yaani kwa maana scenario aliyofanya Kamara ni sawa na John Noble. Utoto ule. Nonsense. Yaani Priva kuna muda unaweza ukajiuliza kweli amesoma, lakini kuna wakati anaonyesha anaivua nguo taaluma yake. Huwezi kufananisha mbingu na ardhi. Kamara yeye alikuwa anaenda kuhakikisha huu mpira umetoka kweli, sio kwamba umepigwa kwenye engo kazama. Sasa okay, mara baada ya Kamara kufanya makosa, lini tena Kamara afanya makosa? Amekota penalti pale juzi. Kwa hiyo hauwezi kufanya comparison kwa mechi ambao goalkeeper amewapa, sababu goalkeeper aliwapa Yanga wafunge. Si kocha kasema, sio mimi Frijibovu joka nukuu
Kocha Robert Matano.
Matano kasema wamepeana. Yaani goalkeeper Noble wamepeana na Yanga.
Sasa hapo hapo mtu ichambue hiyo kauli, maana hiyo ndio imefanya kaitoa mwalimu na watu wakaibuka nayo.
Unifuate nini?
Sasa mimi nikaona nikufuate kwa sababu mimi nisije nikamalizana mwenyewe. Kocha anasema golikipa John Noble na Yanga wamepeana.
Hiyo kauli na utata hiyo nayo.
Sasa watu wanasema angezungumza mtu mwingine sawa, lakini yule ni mwalimu.
Na hiyo kauli kwa Kikenya, unajua watu wengi wanajua tafsiri tofauti kwa sababu amesema amepeana. Kikenya ni kwamba kupeana kwamba amewapa. Kwa maana John Noble amewapa Yanga ushindi. Unaelewa eh? Amewapa. Amewapea. Kikenya anasema amewapea. Kwa hiyo amepeana, maana amewapa na yeye amepewa. Unajua kupeana unampa afu na wewe unapewa. Kwa hiyo
Kwa pale John Noble sio hajaondoka mtupu.
sasa kama kocha mwenyewe amesema, sababu kocha amesema wamepeana, ina maana Noble amewapa Yanga na Yanga wamempa. Si wamepeana? Kwa maana wamepeana nini? Au hujaelewa hapo? Haujaipata sasa hiyo?
Wamepeana.
Frijibovu kichwa chake kiko resi. Yaani mimi niko mbele ya muda. Kauli yake kwa maana wamepeana, yeye kawapa na yeye kapewa. Yaani ina maana kwamba kuna namna, kuna viashiria vyovyote vinazungumzwa pale. Anasema goalkeeper ametutoa mchezoni, wamepeana magoli rahisi, magoli ambayo ya hovyo, ameruhusu na akawatoa wao Fountain mchezoni. Na anasema kwa namna ambavyo goalkeeper amecheza sio rahisi kumuona tena kwenye timu yake. Lakini mara baada ya mechi kumalizika, yule goalkeeper bwana wamemsimamisha, haijulikani siku gani watamrudisha tena. Lakini kwangu mimi naona Baba Jeni bye bye. Lakini kabla Baba Jeni bye bye, mimi natamani kuona sana mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU, taasisi hii ifanye kazi yake. Of course tunajua inafanya kazi kubwa sana. Leo hii hatusikii sana hizi kesi za rushwa na mambo kama hayo. Lakini kesi za rushwa michezoni hatuzisikii. Kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na ukimya mwingi, lakini mnapata kabisa source, chanzo cha kuanzia, alafu bado mnashindwa.
Sasa mfano kama kwenye issue ya jana, sasa TAKUKURU labda kama wanasema waanze, wanaanzia wapi?
Wanaanzia kwa Matano, wamepeana vipi? Matano, tuambie vipi mchezaji wako huyu unasema wamepeana na Yanga. Wewe tuambie wamepeana nini? Wamepeana nini? Haya, je, twende tukaangalie miamala. Kuna miamala transaction yote iliyofanyika kati ya Noble na Yanga waliopeana? Tunaanza kufuatilia nyendo zake. Kwa sababu before nasikia huyu mwamba hakuwepo hata kambini kama siku mbili alitoa, alikuwa ametoroka.
Noble.
Siku mbili kabla ya mechi. Kwa hiyo Noble kuna vitu vingi vya kuanza naye. Ulikuwa wapi?
Siku mbili kabla ya mechi.
Unajiandaa ulikuwa wapi? Tunaanza pale. Alafu siku hizi vitu pia hata kama vinafanyika havifanyiki kwenye transactions za simu mzee. Ngumu sana. Ndio maana TAKUKURU pia wanapata kazi ngumu sana kufanya.
Muamala utumwe kwenye simu.
Hayafanyiki hayo.
Si tumezoea kuona watu wanatumiana kwenye simu.
Mimi nilikuwa naongea na mchezaji wa zamani, anaambia wana kipindi hicho wao unaitwa kabisa wana tukutane sehemu fulani. Mambo masuala ya simu haya, watu washa improve huko wameondoka. Ndio maana ni ngumu sana kuweza kumshukia mtu. Lakini viashiria vile ndio vinakufanya wewe kama TAKUKURU kwenda kufuatilia.
Kama unavyosema siku mbili kabla ya mechi ya kuwepo.
Tunaanzia pale, ulikuwa wapi bwana? Alafu management ya Fountain Gate, mchezaji hayupo kambini siku mbili kabla wewe mnaruhusu vipi mchezaji wewe akadake? Huenda Fountain Gate ile mechi angeikamata. Mimi nakwambia, sababu waliutaka mchezo na kama makosa asingefanyika, huenda wangetoka hata sare. Hata Yanga wangepata labda goli moja, goli labda na wao wangejitutumua wangepata. Kiimbo si ulikuwa unaona mwagika pale. Lakini mwisho wa siku Edgar si ulikuwa unamuona, lakini mwisho wa siku tayari goalkeeper ameshachoma. Wachezaji nyongo imeshuka kwamba Sasa tunapambana afu mbili tayari sasa hivi itakuwaje na mambo kama hayo. Lakini kwangu mimi naweza nikasema Fountain Gate wanapaswa kuchunguzwa. Fountain Gate wanapaswa kuchunguzwa. Amekuja kuzungumza mchezaji Mtenje Albano Jumaa, Kobbie Mainoo anajiita hivyo. Amesema wao hawajafungwa na Yanga kwa uwezo wa Yanga.
Mtenje Lubano.
Kwamba kuna namna ipo.
Uchambuzi wa David Pasco, ni mtangazaji wa Sibuka FM lakini pia ni mchambuzi Mr. Pandit, na niko naye hapa tunazungumza muda wote. Nadhani umeenjoy vya kutosha na umetufuatilia. Mimi nikushukuru, lakini pia nikusini kukumbusha wewe ambaye unatutazama, fanya usubscribe channel hii bora ya Kajenjere TV ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, lakini matukio mengi ya kimichezo. Tumezungumza vitu vingi ikiwemo mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ambao baada ya kumalizika umemsikiliza kocha wa kikosi hiko, kocha Robert Matano akipeleka lawama moja kwa moja kwa goalkeeper John Noble akisema yale magoli mawili ya kwanza ni wamepeana John Noble na Yanga. Sasa umemsikiza Frijbovu namna ambavyo amezungumza, wameguswa Yanga upande wa issue zao za kwamba kwa nini Yanga kila game wao wanashinda kwa wepesi na nini. Ile kauli ya kocha Sead Ramovic ya kwamba ligi ya Tanzania haina intensity. Kumezungumzwa vitu vingi, lakini pia amechambuliwa Clatous Chota Chama ambaye mashabiki wa mnyama wanatamani arejee kwenye viunga vya Msimbazi baada ya Jean Charles Ahoua pamoja na namba zake kuwa nzuri, lakini anaonekana kama anawakera. Mashabiki wametofautiana, lakini mwisho wa siku mtazamo wa mtu unamwacha mwenyewe. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera mtu ambaye amekufanya tutazame kwa muda wote anaitwa Jacob Nguno. Mpaka wakati mwingine tena, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Kajenjere Trading Company Limited. Sisi ndio tunakufanya mji wote wa Dar es Salaam uwe safi na uishi vizuri, upate hewa unono, kwa tunasafisha mazingira popote pale. Kutoka Kawe huku ndiko ambako mimi nilikuwa na ripoti, na mpaka wakati mwingine tena.